Clatous Chota Chama, mchezaji wa klabu ya Young Africa na timu ya taifa ya Zambia. Clatous Chota Chama amebakisha miezi, sikosei kama sio mwezi mmoja, miezi miwili kumalizana na klabu ya Young Africa, na taarifa ambazo zipo ni kwamba Clatous Chota Chama aongezi tena mkataba kwenye klabu ya Young Africa, aongeze mkataba wake kisha ataondoka, kwa sababu Yanga tuseme hawamhitaji Clatous Chota Chama. Sasa taarifa za Clatous Chota Chama kurejea kwenye klabu ya Simba zinasema kwamba Chama anarejea tena kwenye kikosi cha Simba, anarejea kwenye kikosi cha Simba na mazungumzo ya awali yameshafanyika baadhi ya viongozi na Simba na Clatous Chota Chama kwa lengo la Chama kurudi tena Simba Sports Club. Akina Azim Dewji na viongozi wengine, unajua wanampenda sana Clatous Chota Chama na wanaamini kwamba Chama bado ana kitu, eh? Yaani wanaamini kwamba Chama yes ana kitu ambacho anaweza kuisaidia Simba. Yaani wana imani hiyo kwamba Chama uwezo anao mkubwa na wa kuisaidia Simba. Kwa maana hiyo milango imewekwa wazi kwa Chama kurejea Simba. Kwa upande wangu mimi siwezi kumbeza Chama kwa mambo makubwa aliyofanya Simba, siwezi kumbeza, na hata kurudi kwake Simba sisemi kama chaguo baya kwa Clatous Chota Chama kurudi Simba, siwezi kusema hivyo. Kwa nini? Sababu Chama anayejua Simba, Chama anayejua Simba, na Simba inahitaji mchezaji mwenye kaliba ya Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ukiwa naye kwenye timu, timu inakuwa na utulivu, inakuwa na utulivu ambayo kinafanya sasa hivi kikosi cha Simba kisiwe na utulivu, kwa sababu mtu ambaye anahusika na kufanya timu iwe na utulivu hayupo. Jean Charles Ahoua bado hajaonesha kile kama alichokuwa ameonyesha Chama misimu aliyokati yupo Simba, kutuliza timu, kwamba kuidrive timu wewe sasa hivi tukashambulia, sasa hivi tukabe, sasa hivi tukae na mpira. Mchezaji huyo kwenye klabu ya Simba hayupo, yani hayupo. Chama arudi kama anavyorudi arudi, lakini wasimpe mkataba wa miaka miwili, wampe mkataba wa mwaka mmoja, msimu huo unaokuja. Kwa nini? Wakati Chama yupo kwenye kikosi ana monitor team, nyinyi mnatafuta backup yake. Lakini walifanya kitu cha haraka sana Simba kwamba kusajili wachezaji wapya wakati Chama hayupo. Haitakiwa Chama abaki, amwambukize mtu ile tabia yake, ndipo yeye aondoke ili pengo lake sionekane. Lakini mpaka sasa hivi huwezi amini, pengo la Clatous Chota Chama pale Simba lipo tena la wazi, unaliona kabisa. Mchezaji huyu wa kutuliza timu, wa kuidrive timu hayupo. Na ndio maana Clatous Chota Chama anarudi tena kwenye kikosi cha Simba, na ujaji wa Clatous Chota Chama, Okachif, Debora Fernandez, manake wanaondoka tena, hawana nafasi tena, wanaondoka. Debora Fernandez bado kijana, hawezi kukaa bench kwa muda mwingi wakati bado hajafanikiwa kwenye mpira. Kwa maana hiyo akina Debora wanaondoka kwa kumpisha Clatous Chota Chama. Narudia kusema kwamba kumrudisha Clatous Chota Chama sio tatizo.
Yaani sio tatizo na hawajafanya mistake, lakini wasimpe mkataba miaka 2, wampe mmoja. Mmoja inatosha. Lakini ndio hivyo, Chama anarudi Simba. Chama ameshafanya mawasiliano na viongozi wa Simba na Simba wanamhitaji. Kwa maana hiyo, ngoja tuione timu ya Simba ikiwa na Clatous Chota Chama, je, itabadilika au itakuwa vile vile? Na je, uwepo wa Clatous Chota Chama, Simba watapata kombe ya NBC? Ni maswali ya kujiuliza. Je, Chama yule mwenye nuksi ya robo finali tu robo finali akija safari hii atafika hata finali kama alivyofanya wenzake? Ni maswali ya kujiuliza na kusubiri next season itakuwaje. Lakini Mwamba Lusaka is back again kwenye timu yake ya Simba na viongozi wa Simba wanamkaribisha sana sana. Mwamba Lusaka anakuja ili akastaafu au akaimbwe kwa ukubwa kwenye klabu ya Simba. Tunafahamu Emmanuel Okwi alisha kufanya hivyo, toka Simba kwenye ubora wake akaenda Yanga, lakini akarudi tena Simba na amestaafu soka au ameondoka Simba kwa heshima kubwa. Ndicho ninachokiona kwa Clatous Chota Chama kufuata nyayo za Emmanuel Okwi, kurudi tena Simba na kuondoka Tanzania hapa akiwa na heshima kubwa ya kupitia klabu ya Simba. Chama huyu alioenda Yanga haja prove kitu, hajaonesha chochote, yaani hana thamani hata atapoondoka, hakuna cha kumuimba Clatous Chota Chama, hakuna alichofanya kikubwa kwenye klabu ya Yanga. Kwa maana hiyo arudi tu kwenye timu yake kama anavyorudi, ili aje kuweka legacy yake, hata baadaye wamkumbuke, hata akiondoka wamkumbuke, aseme yes, Clatous Chota Chama alipita hapa, alitusaidia, alifanya hivi, alifanya hivi, na aliondoka hapa Tanzania kutokea hapa hapa. Unajua, inaweka kidogo ukubwa fulani na heshima fulani kwenye klabu ya Simba kama Okwi anavyopewa heshima yake. Leo Okwi kawekwa kama agent wa Simba kule Uganda, na hata Clatous Chota Chama inawezekana ikaja katokea hivyo hivyo, akawekwa agent kule Zambia. Kama hiyo, mimi sijaona ubaya kwa Clatous Chota Chama kurudi tena Simba. Wacha rudi tumuone atawasaidia nini Simba, ataongeza nini kwenye kikosi, makombe atarudi au la, au naye kashakunywa supu ndio kiwango kimepotea moja kwa moja. Ngoja tuone, ngoja tuone nini atafanya Chama kwenye kikosi cha Simba akiwa na akina Jean Charles Ahoua, nini atafanya kipya ambayo wana Simba wamuimbe tena upya kama alivyomuimba misimu ya nyuma wakati yupo Simba. Ngoja tumuone nini atafanya, lakini by the way